Abeba.
Nakuomba jambo moja mwanangu. Dunia da, ulimwengu shujaa. Nakuomba uzingatie masomo. Elimu ndio kila kitu. Elimu ni ufunguo wa maisha. Fuata misingi bora ya walimu jinsi wanavyofundisha. Tunajua jinsi maisha tunavyoishi. Maisha yenyewe ni magumu kiasi hiki. Hakikisha walimu wanachokufundisha unakipata. Umeelewa mwanangu? Usifuate ile michezo. Fika shuleni, nenda kasome, ukiwahi rudi nyumbani, sawa? Ah, nenda shule mwanangu. Haya, bye.
Mjomba, pole sana.
Naam. Ah, asante mjomba.
Mjomba, shida nini?
Naam.
Mbona nakuona muda wote una mawazo, sikuelewi.
Yaani mjomba ishavurugwa, mwanamke mwenyewe kashanikimbia. Yaani maisha yenyewe ni magumu da. Yaani mpaka kichwa kinaniuma mjomba da.
Hiyo haisaidii chochote, haisaidii chochote kabisa. Najua mke kakukimbia, unadaiwa kodi, lakini hiyo haiwezi ikasaidia. Yani kuwa na mawazo haisaidii chochote.
Yaani mjomba, nikikuvulia shida zangu hapa nikakupa wewe, uwezo ukatoboa. Ndio maana unaniona kila yani ishakuwa kama chizi.
Humu ndani hakuna unga wala mkaa. Kwa hiyo hayo mawazo yako hayo unayoendekeza, sidhani kama yanaweza yakasaidia.
Mkaa na unga vimeisha tena.
Ndio,
Wewe si juzi hapa nimeleta vitini viwili vya unga.
lakini vimeisha.
Sasa kuna sehemu mjomba hapa, ngoja nielekee nikapambane. Kuna rafiki yangu mmoja akinipa chochote tu nitawaisha mapema, nitaleta.
Sawa mjomba.
Shida zote ameonaga, afilisiki maskini, anaumiaga, ataogopa na nini? Shida zote ameonaga. Mimi kuwa maskini sikutaka, utajiri na utamani na utaka, ila kwangu ni huzuni, naumia sana.
Habari yako kaka?
Ah, salama, habari zenu vipi?
Salama.
Salama.
Karibuni.
Asante. Samani.
Bila samani.
Hapa ndo kwa Mama Amina.
Ah, ndiyo hapa ndo kwa Mama Amina. Vipi kulikoni?
Sisi ni afisa wa mikopo. Tunajishughulisha na masuala ya mikopo kwa kina mama. Alikuja ofisini akakopa shilingi 300,000 na amerejesha shilingi 50,000 tu. Wiki ya kwanza imepita na hii wiki ya pili tumeona tuje nyumbani kwake kumwangalia.
Ah, alikuja kukopa 300,000 Mama Amina huyu huyu.
Ndiyo Mama Amina.
Mama Amina ni nani yako?
Mama Amina mimi ni mke wangu.
Oh.
Mama Amina mimi ni mke wangu. Na hapa takriban ni wiki ya tatu hayupo.
Lakini nikwambia yule mama msumbufu sana.
Yaani mimi mwenyewe hapa ndani, yani aliondoka na 300,000. Yaani alikurupuka kabeba pesa zangu zote 300,000. Na hapa yupo, aliondoka sijui alipoelekea ni wapi, yuko sehemu gani na anafanya nini. Kanitelekezea mtoto mdogo hapa Amina.
Okay.
Nimekuwa ni mtu wa kuhangaika, labda cha kufanya, hebu pambaneni tu ninyi, mtakapomuona huko huko mtamalizana jamani. Mimi sina cha kufanya.
Okay, sawa kaka. Uwe na siku njema. Tunaweza.
Asanteni sana, karibuni.
Sisi tunaondoka.
Haya, karibuni pia.
Natamani mifuraha ishazama, mvumilivu ula mbivu, kwangu zote mbichi, kama subira yavuta heri.
Pasua kichwa. Yaani mwanamke kanipa mizigo mizito sana. Haya, hujakaa sawa, mara watu wa mikopo hawa. Hujatulia kidogo, kuna hili. Ah, wanawake pasua kichwa. Ah.
Usinione na yumba yumba, sijalewa mwana, nilichopata sijakiomba, kimenifuata Bwana.
Wenyewe. Mjomba. Unaendeleaje mjomba?
Naendelea vizuri.
Mbona uko mwenyewe leo? Baba yuko wapi?
Baba ametoka.
Katoka na mama.
Mama aliondoka akaacha na baba, kuacha wenyewe na baba.
Aliwaacha wenyewe na baba.
Eh.
Sababu ni nini anko?
Walikuwa wanagombana.
Walikuwa wanagombana. Pole sana. Na wewe shule ilikuwaje mpaka sasa hivi?
Baba ananilipia ada.
Ah, baba analipa ada. Safi sana anko, ni vizuri. Unajitahidi lakini shule.
Usilie sasa. Umuombe Mwenyezi Mungu mama tu atarudi anko, sawa? Na mimi mjomba wako nipo, nitakupambania anko, sawa? Usilie. Haya, sawa.
Ah, kaka.
Oh, karibu.
Vipi habari za majukumu ndugu yangu?
Shwari.
Ndugu yangu bwana, mimi nimefika na shida. Nahitaji unikopeshe mkaa wa shilingi 3,000 tu. Unikopeshe mkaa wa shilingi 3,000 ili nikaweze kumpikia yule binti yangu.
Sasa wewe si unakumbuka na deni langu lakini.
Nakumbuka Abdalla na deni la shilingi 1,000.
Na kuhusu deni langu.
Kumbuka unanidai deni la shilingi 1,000. Kwa hiyo 1,000 ukiongeza na ile 3,000 nitakuletea shilingi 4,000. Hapo 4,000.
Sasa mimi nikuongezeje mkopo bado nakudai?
Kaka nisaidie na shida kweli. Kweli hivi kweli kweli nishindishe mtoto njia wakati mkao nao ndugu yangu.
No.
Dogo nisaidie ndugu yangu, yani kule penyewe hakuna hata kitu chochote.
Sasa mimi sijaja hapa duniani kusaidia watu, unaona? Mimi sijaja hapa kusaidia watu. Sio hata sio biashara yangu. Sasa mimi nakusaidiaje sasa? Na deni langu ninalo. Na unaenda shilingi ngapi?
Nitakuletea shilingi 4,000 saa 9 tu.
Na unaipa lini? Leo leo.
Leo hii nakuletea.
Leo leo hii hii.
Leo hii. Naleta mwanangu serious.
Wewe hakusileta.
Naleta mwanangu. Weka na manyongeza nyongeza mengi mwanangu.
Oh, yani nyongeza kisha ni mkopo achukua tembea.
Hapana kaka, niwekee tu ndugu yangu. Basi sawa, niwekee tu.
Ah.
Ila uweke.
Just sitaki mazoea wewe. Deni langu nakulinda sasa. Deni langu wewe.
Hata nitakupa kaka, nitakupa tu ndugu yangu. Ndugu yangu, mimi nitajitahidi kaka, sawa?
Ah, tembea.
Shukrani sana mwanangu.
Ah, poa. Wengine wako anakopa tu mikaa, tunajua kama biashara hapa ni ngumu. Ah.
Mzee wangu, mzee Tobias.
Oh, mara
Shikamoo baba. Salama, habari za wakati?
salamu za uzima.
Nzuri, pole na majukumu baba. Kwanza.
Asante kijana.
Mzee, mimi nimefika hapa, nimeona nilete ile yako ya nyumba ya pesa yote. Kwanza naomba unisamehe, maana haikuwa sababu wala malengo yangu ya kukucheleweshea kodi. Nikasema nikuletee pesa hii, nimekuja nayo.
Kwanza nikupe pole, nilisikia pole na changamoto.
Yaani unanikumbusha mbali sana. Sikuwahi kuwa na ugomvi na mke wangu Mama Amina. Mwanamke tu alikurupuka akasema amechoka kuishi na mimi. Na mimi nikasema basi, kwa sababu kama mtu hakupendi hakuhitaji, ila lakini aliniumiza sana kwenye moyo wangu. Ni mwanamke ambaye kidogo nilikuwa namtegemea sana. Mwanamke nilikuwa nikimwambia jambo ananisikiliza. Aliamua kuondoka. Nachotaka nikombe mzee wangu. Ikiwa siku ile sikuweza kuwa na chochote mzee, nimekuja na hii pesa yako yote hapa babangu.
Hapo
Na pia nahitaji tu unisamehe yaliyopita, sio ndwele babangu.
sawa sawa.
Nimekuja na pesa yote.
Sasa hapa kijana, nashukuru sana.
Ndio baba. Sawa.
Nashukuru kitu kimoja. Unajua nyie vijana wa siku hizi mnakurupuka. Mnapotaka kuoa mnakurupuka tu, mnaonana njiani, unaenda kwenye sijui kwenye bar au njiani unakuwa poa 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 tu twende tukaishi hivyo hivyo. Lakini sisi wazee wa zamani tulikuwa tunaanzia kwanza pale mwanamke nani binti anapokaa, unaenda kwa heshima, unamchunguza kwanza, hata mwaka mmoja unamchunguza.
Mzee Tobi.
Ulikuwa unasemaje hapo?
Nisikupotezee muda kwa sababu bado naendelea na shughuli za dukani hapa.
Okay.
Mimi naomba niende kwenye majukumu.
Basi poa, lakini kutokana na changamoto uliyoipata ya mke wako, napenda nikushauri tu kitu kimoja. Hebu jaribu kuwa kwamba umefikia umri wa kuoa.
Ndiyo baba.
Unatakiwa uchunguze mwanamke wa kuoa.
Kisha sana mbali sana. Sawa baba, mimi nikuache endelee na majukumu yako.
Pole sana. Basi pole.
Haya, asante sana babangu. Yaani unanikumbusha huyu mama Amina jamani.
Afirisiki maskini anaumiaga, ataogopa na nini? Shida zote ameonaga. Afirisiki maskini anaumiaga, ataogopa na nini? Shida zote ameonaga. Mimi kuwa maskini sikutaka, utajiri na utamani na utaka, ila kwangu ni huzuni, naumia sana. Ile siku nitamani Sijaiona Bwana, natamani mifuraha ishazama, mvumilivu ula mbivu, kwangu zote mbichi, kama subira yavuta heri, tasubiri kamwe sitoweka kiburi, nikakosa heri, kama subira yavuta heri, tasubiri kamwe sitoweka kiburi.